Zaidi ya wagonjwa 160 wanapokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kufuatia maandamano ya kupinga ushuru. Kaimu mkuu wa upasuaji katika hospitali hiyo, Dr. Benjamin Wambwire, anasema wagonjwa wengi waliletwa wakiwa na majeraha mbalimbali. 6 walikuwa na majeraha ya risasi na 20 waliojeruhiwa kutokana na risasi za mpira. Anasema kwa aina ya majeraha tunayotibu, hii ni idadi kubwa sana. Wagonjwa 72 wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku 23 wakisubiri upasuaji wa baadaye. Watu 8 kwa sasa wanafanyiwa upasuaji mbalimbali, lakini pia hospitali imerekodi vifo vitatu, miili miwili iliyoletwa hospitalini na mtu mmoja aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu. Lakini pia bunge la Kenya limeidhinisha ombi la baraza la ulinzi la kutumiwa kwa jeshi la ulinzi la Kenya KDF kutoa ulinzi kufuatia maandamano ya kupinga muswada wa fedha kote nchini. Kulingana na wakala wa amri ya ziada iliyopangwa Jumatano Juni 26, hatua hiyo itaambatana na kifungu cha 241 cha katiba kinachohitaji kuidhinishwa na bunge kabla wanajeshi kutumiwa kushughulikia masuala ya usalama wa ndani. Hoja hiyo imewasilishwa bungeni baada ya ombi kutolewa na baraza la ulinzi siku ya Jumatano. Bunge aidha limeahirisha vikao vyake vya kawaida, vyombo vya habari vya ndani vinaripoti. Lakini pia polisi katika mji mkuu wa Kenya Nairobi wamewaua na kuwapiga risasi takriban watu 5 wakati wa maandamano makubwa ya kupinga nyongeza ya kodi iliyopangwa, kulingana na chama cha madaktari wa nchini Kenya. Mwandishi wa habari wa shirika la habari la Reuters pia aliripoti kuhesabu miili ya waandamanaji 5 nje ya bunge. Hapo awali umati wa watu ulivunja mstari wa ulinzi wa polisi na kuingia bungeni na kuwasha moto katika sehemu ya eneo hilo. Moto pia ulizuka katika ukumbi wa jiji la Nairobi, makao makuu ya kaunti hiyo. Takriban watu 40 wanatibiwa hospitalini. Lakini pia maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kenya wanamtaka Rais William Ruto kutotia saini mswada wa fedha. Kauli hiyo inakuja kufuatia nguvu iliyotumiwa na polisi kukabiliana na waandamanaji waliofanikiwa kuingia kwenye majengo ya bunge. Maelezo kuhusu ni watu wangapi wamepigwa risasi bado ni duni, lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema kuwa watu wengi wamepata majeraha mabaya. Lori la polisi pia liliteketezwa nje ya majengo ya bunge, ikiwemo ofisi ya gavana wa Nairobi. Wabunge walilazimika kuahirisha kikao chao kufuatia uvunjifu wa sheria wa waandamanaji hao. Bado haijulikani iwapo mswada wa fedha sasa utasomwa kwa mara ya tatu, ambayo ni hatua ya mwisho ya upigaji kura kabla ya kuidhinishwa na rais. Ngasa TV, Rame Ramsey.